Kelele! Wapi kelele? Wapi kelele? Weka vigelegele studio, pandisha mziki studio. Nipe mziki studio, nipe mziki. Nipe mziki. Weka mikono, mikono. Sema tuta. Asante studio. Asante studio. Asante.
Haya, asante. Pastor ambaye yuko hapa karibu, naomba kwa haraka uje tuombee, tupatie maombi alafu tuanze. Pastor, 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 chap chap. Chap chap, twende huko. Nimeambiwa tutaenda huko, lakini omba.
Kuweka ofisi kwa wakfu kabisa.
Na Kitayama hapa tukifanya connection, tukifanya connection, tukifanya connection, tukifanya connection, haiwezekani sisi tumpunje. Akisema tunaenda mbele, tunaenda naye mbele. Na sasa hivi ametuambia tunaenda Singapore. Sisi Kuria tumeshaanza Singapore. Singapore yetu ndio hiyo nimewatajieni, na mimi ninaamini kwamba mbele iko sawa. Tutampa awamu yake ya pili, na mimi tutaendelea kufanya kazi naye. Haya, tumkaribishe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa. Asante.
Mtaendelea na William Ruto? Nyinyi mtaendelea na William Ruto? Mtaombea William Ruto kura? Wale wanasema ni William Ruto, hebu mnionyeshe tutam, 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 tutam. Ndiyo tunataka tuwaulize wale wengine. Sisi tayari tumejipanga. Tunajua candidate wetu wa urais wakati ukifika ni Mheshimiwa William Ruto. Wale wengine, niseme nisiseme, wanayumba yumba, hawajui nani atasimama, hawajui chama yao ni gani. Kama hujajua nani atasimama, hamjui mtasimama na chama gani, au atawezana na William Ruto. Kuna haja nyinyi muharibu wakati na watu ambao hawajajipanga? Halo, wengine. Na Mheshimiwa William akasema juzi, umekuwa kwa uongozi kwa miaka 40, barabara ya kwenda kwako ni matope, barabara ya kwenda kwako hujaweka lami. Kama wewe mwenyewe hauwezi kujiwekea lami, na umekuwa naibu wa rais na umekuwa waziri Kenya katika miaka 24 na hujajifanyia maendeleo kwenu nyumbani, kweli utawezana kusaidia watu wa Kuria? Kuna haja kuharibu wakati na hao watu? Na ndio tunazidi kumuuliza aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe Kenya ilikufanyia heshima. Rais wa kwanza tukapatia baba yako miaka 15. Rais wa nne tukakupatia wewe Uhuru Kenyatta. Familia moja, baba na mtoto wake, mumetutawala katika nchi ya Kenya. Ile tunatarajia kutoka kwenu kama familia na kutoka kwako kama rais aliyestaafu ni kurudishia watu wa Kenya asante na ni kupatia rais aliyepo heshima, kwa sababu tumewapatia heshima miaka 25, familia moja ikaongoza nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya iko na wamama wengi ambao wanaweza zaa viongozi. Nyinyi hapa Kuria mnaweza zaa kiongozi, hamwezi zaa kiongozi. Tunataka tumuulize Rais William Ruto, Rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta, tafadhali wacha wivu. William Ruto sasa ndiye rais wa Kenya. Kaa nyumbani na uangalie TV Kenya ikiendeshwa, yale mambo ambayo ilikushinda ikifanyika, mtoto wa maskini akikaa kwa meza moja na watoto wa matajiri. Kwa hivyo, kwa sababu hivyo ndio Biblia inavyosema. Tunasonga pamoja ama hatusongi pamoja? Nyinyi mtakubali watu wa fitina wakuja hapa kwenu? Nyinyi mtakubali watu wa kabila wakuja hapa kwenu? Si William Ruto ameteremsha bei ya fertilizer? Si nyinyi ni wakulima? Si mbeleni mnajua fertilizer mlikuwa mnanunua 7,500? Si saa hii mnanunua 2,500? Ruto amewasaidia, hajawasaidia? Si hapa mnalima kahawa? Si mnajua mbeleni kahawa ilikuwa imekuwa bure? Saa hizi mnapata pesa kutoka ukulima wa kahawa. Mbona wao wakati walikuwa kwa kiti hawakutengeneza kahawa?
Si ni William Ruto ametengeneza kahawa? Hii two term tunasema, nikimalizia, tunasema two term si tu kwa maneno, lakini ni kwa sababu William Ruto amefanya kazi.
Ikifika tutawaambia, lakini cha muhimu sana, wacha niwaeleze watu wa Kuria, hii kazi ambayo mbunge wenu wakishirikiana na Mheshimiwa William Ruto wanafanya hapa, sio hapa peke yake hii kazi inafanyika. Mimi wacha niwaambie, huyu William Ruto, hizi soko ambazo mnaziona zikijengwa hapa, soko hizi tuko na soko zaidi ya 400 zinajengwa Kenya mzima kupitia Mheshimiwa William Ruto. Hizo affordable housing mnaona zikijengwa, kuna affordable housing nyingi zaidi ya 500,000 zinajengwa Kenya mzima kupitia Mheshimiwa William Ruto. Huyu William Ruto ambaye mnaona maneno ya SHA yeye alipanga. Saa hizi tuko na watu ambao wako katika SHA zaidi ya milioni 29 ambao wamejiunganisha na maneno ya SHA. Huyu William Ruto, barabara ambazo zilikuwa zimekwama kutoka 2015 mpaka juzi, saa hizi William Ruto amekwamua hizo barabara zote na ameanzisha barabara zingine ikiwemo hizi barabara za hapa kwenu. Na jana vile mmesikia Mheshimiwa William Ruto amesema barabara zote za Kuria East za hii town zinatengenezwa ziwekwe lami ili kila mtu aweze kupita mahali pazuri. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Mheshimiwa William Ruto ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Wacha niwaeleze, huyu William Ruto kazi ambaye amepanga, hawa wote marais walikuwepo walishindwa kupanga. Kama ni maneno ya mashule, wawe marais wengine walishindwa kupanga. Maneno ya kuandika walimu, walimu ambao wako Kenya mzima ni 300,000. Wale ambao waliandikwa na Kenyatta, wale waliandikwa na Moi, wale waliandikwa na Kibaki, wale waliandikwa na Uhuru Kenyatta. Lakini William Ruto chini ya miaka 2 ameandika walimu 100,000. Hiyo ni 30% ya walimu wote wako Kenya. Wale William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Sisi tunataka tuwaambie wale ambao tunashindana na wao na wale wanasema William Ruto hajafanya kazi, tunataka tuwaambie wafungue macho ya kwamba waone ya kwamba William Ruto amefanya kazi. Zile viwanja nyingi ambazo zilikuwa zimekwama zimeanzishwa na Uhuru Kenyatta, uwanja zake zote zilikwama, affordable yake ilikwama, SHA yake ilikwama, lakini William Ruto hiyo kazi yote yeye amefungua. Saa hii SHA inafanya, barabara zinafanya, affordable housing imeanza, uwanja zimeanza. Hata saa hii tuko na uwanja, the biggest stadium in East and Central Africa, south of Limpopo, the Talanta Stadium. Sisi tunataka kuwaambia wale ambao wanashindana na William Ruto wawache fitina, wawache maneno ya kulumbana. Tunataka tuwaambie waje na sera, sera ya barabara, sera ya stima, sera ya mashule, sera ambayo itasaidia wananchi wa Kenya, sio maneno ya fitina. Nyinyi mnakula fitina, nyinyi mnatumia fitina. Si nyinyi mnataka barabara? Si nyinyi mnataka stima? Si nyinyi mnataka maji? Na tunawaambia ya kwamba wao wajipange na sera yao na wajipange sawasawa, kwa sababu sisi tuko na sera, sisi tumefanya kazi. Tunataka tukutane uwanjani, tuelezane kwa usawa. Nyinyi sera yenu ni gani? Sisi tutawaambia sera yetu ni gani. Lakini maneno ya kututusi, maneno ya kulumbana, maneno ya fitina haitasaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kitu itawasaidia ni maneno ya maendeleo. Mnakubaliana hiyo ni sawa, si sawa? Na tunataka tuwaambie wale ambao wanapigana, wanabishana na chama cha ODM. Sisi saa hizi tuko katika broad base. Tutafanya kazi na Mheshimiwa Oburu Oginga na chama cha ODM, kwa sababu hicho chama cha ODM hapo ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliwacha watu wa ODM wafanye kazi na Mheshimiwa William Ruto. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe wachana na maneno ya ODM. Wacha kufinance wale watu wa ODM. Wacha kupiganisha chama cha ODM ili chama cha ODM kianguke. Tunataka tukwambie wewe Uhuru Kenyatta, hii ODM kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Maulana, hii chama ya ODM haitaanguka. Hii chama ya ODM Simama na tutashirikiana nayo 2027 tuunde serikali. Yeye Uhuru Kenyatta tulimheshimu, si ndio? Tukampatia miaka yake 10, tukamheshimu, lakini sasa yeye amestaafu. Tunamwomba aende nyumbani kwa heshima, kwa sababu tulimpatia wakati wake. Sasa ni wakati wa William Ruto kufanyia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kazi. Ninajua yeye haamini, ninajua yeye hakuwa anaamini William Ruto atakuwa rais, lakini pole sana, William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya sasa. Ninajua wewe ulishindwa na kazi ya kuleta affordable housing. Sasa William Ruto ameleta affordable housing. Kweli si kweli? Yeye.